Tunataka tena tunarudi kule kule na hiyo miradi yenu ambayo serikali ndio mnataka kuja nayo tena. Najua mna mradi mwingine wa x-ray na nini. Kwa nini tusiwaambie wale wakatuletee x-ray? Tunajua idadi ya wagonjwa ambao wanahitaji kupiga x-ray, basic number, takwimu tunazo. Walete, sisi tulipe kwa huduma ambazo wanakuwa wanazitoa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, hili ni jambo najua tumeshawahi kuliteta kidogo, lakini ni muda mwafaka kama serikali tuanze kutoka huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ambazo tunazitumia kwa ajili ya preventive maintenance ni kubwa sana. Ni kubwa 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 sana. Na serikali hii inanunua mavifaa mapya, inatumika miezi 6. Tukianza kufanya repairs na maintenance tunashindwa. Na hivi mwenyekiti, ukienda makoani na wote tutakuwa wabunge mtakuwa mashahidi. Mavifaa mapya ambayo yana chini ya mwaka mmoja yako yamelala pale kwa sababu tunashindwa kuya maintain. Lakini tungekuwa tunaweka utaratibu wa sisi kununua huduma, majukumu ya kumaintain hivi vifaa yasingekuwa juu yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nitoe rai na ili tutoke kama azimio la kamati, tuishauri vizuri serikali.